Majina yangu naitwa Projestus Tegamaisho. Tumezoeana kwa kazi nyingi, hapa za Ruzinga. Mwenzangu amezitaja, lakini nyote mnafahamu zilizofanywa zimeanzia wapi. Ni nyingi za kutosha, sina sababu ya kuzirudia. Nitarudia mambo makubwa ambayo naona bado Ruzinga yanahitaji msukumo wa serikali kuu. Na kwanza ni maji. Kata ya Ruzinga mradi wa maji bado ni tatizo, lakini na sehemu nyingine barabara bado ni tatizo. Niseme wana Ruzinga, mmekuwa sehemu ya mimi kugombea nafasi ya ubunge wa jimbo la Misenyi, na lililonituma zaidi ni mzunguko mliozungukwa na hifadhi ya msitu ambao bikoni ziko kijijini mwenu. Ukisikia wana Ruzinga ambao hawawezi kulima kujitanua kwa chochote, Ruzinga hamwezi kutanuka kwenda popote. Uongo kweli? Kwa hiyo hilo halina mjadala. Nimezunguka na viongozi wa kanda na nyinyi wenyewe, bikoni zote nimefanya jitihada za kuhakikisha kwamba Ruzinga mnarudishiwa maeneo yenu. Tangu nilipobandika barua sijawahi kupata majibu ya tumerudishiwa. Barua tuliyopata ni kwamba tuzingatie na kuheshimu bikoni. Sasa nimeamua kugombea ubunge, niende mwenyewe na kwenda mwenyewe kwa niaba ya wanaruzinga. Mnipe muda mchache nirekebishe swala la mazingira ya Ruzinga. Hilo halina mjadala, nina uchungu na nyinyi. Kuna wanaruzinga na kata nyingine sitaitaja, lakini kwa jinsi nilivyokaa na wale viongozi, nikienda nikakanyaga mwenyewe kwenye ofisi za mawaziri, ninarudi na ardhi yenu. Hilo ndilo ambalo linatakiwa. Uwe na mbunge ambaye na uchungu na watu wake. Wanaruzinga mna uchungu na ardhi yenu na hamna pa kulima. Lakini cha pili, wanaruzinga mmekuwa mkija kwenye ofisi yangu nikiwa mwenyekiti wa halmashauri na barua nyingi na ukumbusho. Sasa niwahakikishieni, kwa mara ya kwanza naenda kufungua ofisi ya mbunge Misenyi, ambayo mkienda kwa mbunge mtamkuta anaitwa Projestus Tegamaisho, tarehe 4 mkimpa kura ya ndio.
Waheshimiwa viongozi wa mkutano mkuu wa kata ya Buyango, majina yangu naitwa Projestus Tegamaisho, niliyekuwa diwani wa kata ya Kyaka na mwenyekiti wenu wa halmashauri ya wilaya ya Misenyi. Nashukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kamati kuu ambayo ndani ya wagombea 18 ikaturudisha wagombea 7, Projestus Tegamaisho nikisomeka namba 1. Kwa hiyo kile kibali cha kamati kuu kuniweka namba 1 kinawaambia wanabuyango tarehe 4 tikiweka kwa Tegamaisho. Nikiwa mwenyekiti wenu wa kamati ya ujenzi ya ofisi ya chama ya wilaya, leo hii niko kwenye harakati za kuwezeka. Wanabuyango tulikuja hapa, mlituchangia fedha. Kwa hiyo mimi nimelelewa na Chama cha Mapinduzi, nimekuwa kiongozi, nimekuwa katibu mwenezi wenu wa wilaya wa kwanza. Nikiwa nafasi hii ya ubunge mkanipa, kazi yangu ya kwanza ni kujali chama na viongozi wa chama kama nyinyi mlivyowaka mkutano mkuu wa kata. Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, matawi, jumuiya zote, mtarudi tukae hapa tuone mnavyofaidika na kunufaika na uongozi wenu ndani ya chama. Sio mnichague alafu nimewapiga mgongo ninaondoka, patikana ni kama ekibonuomo, simu hazipatikani au hazipokelewi. Cha pili, ninakwenda kufanya maajabu ya muda mrefu, kufungua ofisi ya mbunge wilaya katika jimboni kwetu, ili kila yeyote mwana Misenyi akimhitaji mbunge aone anaenda kumtafuta wapi. Ukija Misenyi kama siko bungeni au kazi maalum, unikute pale nikuhudumie, kwa sababu wewe ndio umeniajiri. Kwa hiyo pale kwenye ofisi zetu za wilaya chumba kipo cha sababu ni shughuli za wananchi.
Ofisi ya mkuu wa wilaya ipo, lakini unakuta walio wengi akimaliza amejiondokea Dar es Salaam, amekwenda Dodoma na pengine uwezi ulimbona kuchaguzi. Na nasema tena, ukianzisha mradi hata ukitoka madarakani mradi uendelee na uendeleze, sio uendeleze ukiwa mbunge, ukiondoka unaondoka na mradi wako. Mimi ndio maana nitarudi hapa tuangalie Buyango tuitakayo tufanye nini kwenye uchumi. Mimi nimechagua mapema wananchi tulime kahawa na mnaanza kuona matokeo, lakini miradi mingine tumefanya nikiwa mwenyekiti wa halmashauri nikisaidiana na mheshimiwa diwani. Leo hii tumeleta fedha za kumalizia bweni lenu, leo hii tumejenga ukumbi, leo hii wana Buyango bado tunahitaji maji sehemu mbalimbali katika kata yenu. Vitongoji vingi havina maji, vitongoji vingi havina umeme. Hivyo ni vitu vya serikali kuu, lazima mbunge uvifanye. Kwa hiyo ukija Buyango, ukae Buyango, uanalize miradi kuifanya ikamilike, watu wote wanufaike.
Nyinyi mnafahamu kwamba maisha yangu yote yameanzia hapa na bado yako hapa. Moja nitakayoyaona na kuyafanya nikiwa mbunge wa jimbo la Nkenge la Misenyi, nitahakikisha kwamba jumuiya zote na chama nimeziweka mkono na kuziimarisha. Hicho ndicho changu cha kwanza, kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi wa chama. Lakini upande wa pili, upande wa kata ya Mshasha, ukiuliza kwa nini Tegamaisho unagombea, nitakwambia Tegamaisho unagombea niharakishe maji katika kijiji cha Mshasha, hakina maji. Na kwa taarifa yenu, kwenye mwaka huu wa fedha ambao nilikuwa naongoza nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, tumeacha tumeidhinisha fedha za kuchimba kisima kirefu cha mtandao maji wa bomba kijiji cha Mshasha. Lakini cha pili, mtandao wa umeme katika kata hii ya Mshasha bado ni mdogo, nitasukuma hilo. Lakini cha tatu, barabara za Mshasha, Wananyamirima nyote ni mashahidi. Nilisimama pale uchaguzi uliopita nikawaambia barabara hii itatengenezwa. Aliyesema si mnamfahamu? Aliyesema itatengenezwa barabara si mnamfahamu? Ilitengenezwa, ikutengenezwa. Lakini mwaka huu aliyekagua barabara ya Mshasha Nshegenya na kuitengea milioni 63, si mnamfahamu? Anaitwa Fedostosi mubitoko muntu atabietekao. Lakini niendelee kusema tu kwamba kuna tatizo la NIDA bado nitakabiliana nalo kama mbunge. Tukienda kule Busheregeji, mimi ambacho nakiona badala ya kulipia gharama za mtumbwi, mimi nimeenda kule nimefanya mkutano na wana Busheregeji na kabla ya kuvunja baraza chini ya mheshimiwa diwani aliyekuwepo, tumeacha tumeidhinisha kujenga chumba cha darasa pale Busheregeji. Lakini vile vile Busheregeji tumeacha tumeidhinisha kuanzisha kliniki ya outreach, akina mama na wajawazito wasivuke mto kuja kupimia Bulembo, wakae kule. Kwa hiyo hiyo nimeifanya nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, ndakora kanda mara mbunge ebintu byona mbitofeega.
Sogea mbele kidogo kwa sababu ya maiki mbele kule.
Mheshimiwa, kwa haraka haraka.